Tuendelee tena kumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu na mababa askofu wote, wachungaji, wageni waalikwa, nami pia nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuwezesha tena leo kukutana hapa wana TAG na wana CPCT. Baada kwa juzi tulimaliza sherehe ya miaka 85 ya TAG kwa pamoja na sherehe za uamsho kufikia miaka 13 ya uamsho wa TAG. Jambo hili ni kubwa. Sasa leo tuko kwenye mkutano wa Baraza la Maaskofu wa Makanisa Pentekoste hapa Tanzania. Nitumie nafasi hii adhimu kukushukuru wewe Baba Askofu ambaye ni mwenyekiti na mababa askofu wote mlioshiriki kuandaa mkutano huu wa siku tatu ambao umefanyika kwa lengo la kujadili masuala muhimu yanayohusu makanisa ya Pentekoste na makanisa yote ya CPCT na nafasi ya viongozi, kwa maana nyie mababa askofu, wachungaji katika jamii ya Kikristo na kitaifa kwa ujumla wake. Lakini leo nashukuru tunapohitimisha bara mkutano huu tunao wageni kutoka nchi marafiki, na niungane na CPTC kuwakaribisha wajumbe wa CPCT kutoka nchi marafiki ambako ni Kenya. Kwako wewe kutoka Kenya, kwanza nikupe pole kwa yote yanayoendelea nchini Kenya. Lakini nataka nikuhakikishie makanisa haya na Watanzania kwa ujumla tunaendelea kuliombea taifa la Kenya ili hao washawishi wa hilo jambo waishie kabisa huko kwaliko. Tunatamani kuona taifa la Kenya likiwa tulivu na amani, na tunamwombea rais wetu Mheshimiwa William Ruto afanye vizuri na aendelee kuliongoza Kenya iendelee kuwa ya amani. Nitumie nafasi hii vile kumkaribisha mgeni wetu kutoka USA. Tumefurahi kukuona. Hii ndio Tanzania. Tanzania ina amani. Tanzania hao wote wanaona wanapenda upendo, wana upendo na wakarimu. Kwa hiyo karibu Tanzania, ujisikie huko nyumbani mbali na nyumbani. Tanzania oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Baba Askofu Mkuu ambaye ni mwenyekiti wa baraza la CPCT pamoja na baba askofu, wachungaji na waumini wote, leo pia nimekuja na salamu zenu tena kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango wamenituma kuleta salamu kwenu viongozi wa makanisa haya ya CPCT. Wanawaombea sana, wanawatakia heri na baraka katika kuongoza makanisa yetu, na waumini nao waweze kusikia mahubiri yenu, kwa sababu mahubiri haya yana msingi mzuri sana katika taifa hili kuendelea kuwa na amani katika taifa hili. Wapendwa mababa askofu, wachungaji na waumini wote, niendelee kuwapongeza sana viongozi wetu, lakini pia waumini wa makanisa yetu. Leo hii tukiwa kwenye baraza la maaskofu wa makanisa Pentekoste Tanzania, umoja ambao umeundwa pamoja na mambo mengine kwa lengo la kuunganisha nguvu ili kuleta maendeleo ya umoja katika makanisa na jamii kwa ujumla.
Kama alivyotangulia kusema Baba Askofu kwamba baraza hili lilianza mwaka 1993 likiwa na waumini 1,500,000 tu. Lakini na leo hii baraza lina jumla ya waumini milioni 12. Tujipongeze. Lilikuwa na wanachama 130, lakini leo tuna wanachama 170. Tujipongeze. Tuna ofisi za mikoa 28 na wilaya 185. Hakika CPCT mmetimia. Maana hizo wilaya hizo ni za kiserikali, kumbe na nyie pia mmekava kote huko. Hongera sana. Kwa niamini hata Ruangwa iko humu ndani. Oh, hongera sana Pentecost. Kwa nawapongeza sana kwa hatua hii kubwa ambayo mmeipiga tangu kuanzishwa kwa baraza letu la maaskofu wa makanisa Pentekoste. Hatua hii ni muhimu, inawaleta pamoja viongozi, mnajadili kwa pamoja na mnaondoka hapa mkiwa na azimio moja. Wapendwa mababa askofu na wageni waalikwa, kwa upande mwingine lazima niendelee kulipongeza baraza hili kwa kuishi neno la Mungu kama ilivyo kauli mbiu yetu inayosema, palipo na umoja Bwana huamuru baraka. Vizuri sana mababa askofu. Uwepo wa baraza la maaskofu wa makanisa ya Pentekoste nchini ni muhimu sana, kwa sababu umetuwezesha kushirikiana kwa karibu katika masuala ya kiroho na kijamii. Baraza limekuwa chombo muhimu cha kufanya maamuzi ya pamoja, lakini pia kuboresha mafundisho na kuleta umoja katika kutoa huduma kwa jamii yetu. Serikali inathamini sana uwepo wa umoja wa makanisa ya Pentekoste sambamba na majukumu makubwa ya kuimarisha imani na makuzi ya waumini na kushiriki katika kutoa huduma bora za kijamii, ikiwemo zile ambazo wananchi wetu wanazihitaji na kuzitumia kama vile elimu na afya. Ndugu waumini, leo niko hapa CPCT. Nataka niwahakikishie kwamba serikali iko pamoja na taasisi zote za dini. Viongozi wakuu wa serikali wamekuwa wakifanya kazi mabaraza haya yote. Miezi miwili iliyopita, makamu wa rais alikuwa na CCT. Wiki tatu zilizopita, mimi nilikwenda kumsalimia mufti wa BAKWATA aliporudi kutoka Maka. Na wale ambao mnafuatilia vyombo vya habari, wiki mbili zilizopita nilikuwa mkoani Lindi kumsalimia rais wa TEC. Hii ni nini? Na leo niko CPCT nikiwa namwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati wote amesisitiza tufanye kazi kwa pamoja na taasisi za dini. Ninao wajibu wa kutembelea viongozi, kuzungumza nao, kusikia mafanikio yao, kusikia changamoto zao. Kwa leo nimepata fursa ya kukutana na mababa askofu wote wa CPCT kwenye baraza hili. Hongera sana. Hii ni kuwathibitishia kwamba serikali inathamini uwepo lakini na mchango wenu. Nataka nirudie tena kauli ambayo nimeitamka mara zote na kila kwenye baraza anapokuwepo la dini, kwamba amani na utulivu ulioko nchini, siri yake kubwa ni uwepo wa dini zilizofundisha maadili, mshikamano, upendo, uvumilivu, lakini kuwa wamoja. Nataka nitumie nafasi hii ndogo kusisitiza mambo muhimu ambayo pia nasheneza kwenye hayo mlioyapata kwa siku hizi tatu. La kwanza, Biblia inatoa mafundisho kadhaa kuhusu umoja, Ushirikiano na kufanya kazi pamoja. Naomba ninukuu Zaburi ya 133 mstari wa kwanza. Si mnaujua eh? Inatuambia kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Lakini vile vile Wakorinto wa kwanza aya 12 mstari wa 12 isemayo, na mimi kwa kunukuu mbaya, kama Dr. Maboko leo yuko huku kama Reverend, iko siku nasikia Reverend Majaliwa eh? Sasa Wakorinto wa kwanza aya 12 mstari wa 12 inasema, kama vile mwili ulivyo mmoja lakini una viungo vingi, na viungo vyote ingawa ni vingi vinafanya mwili mmoja, ndivyo ilivyo na Kristo. Kwa ujumla wake Biblia Takatifu inasisitiza kuhusu umoja, mshikamano na ushirikiano katika kazi za kiroho na huduma zote za kijamii. Na kwa maana hiyo basi nitumie nafasi hii kusisitiza taasisi za dini muendelee kuimarisha ushirikiano na serikali na kuendelea kuishi kwa vitendo kauli mbiu yetu ya pasipo na umoja, palipo na umoja Bwana huamuru baraka, Bwana huamuru baraka, palipo na umoja iweze kushika mashiko yake. Kwa la pili, taasisi zetu za dini ziendelee kuimarisha ushirikiano na kuwajengea uwezo katika kutoa mafunzo ya kiroho, kimwili ambayo atasaidia waumini kuwa raia wema na kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na maendeleo kwa waumini wetu. La tatu, Baraza la Maaskofu, hiki ni chombo chenu kikuu kinachowakutanisha viongozi wote ili kujadili mambo muhimu, na hiki ni chombo mahususi cha kuimarisha uongozi bora katika makanisa yetu. Na nisisitize basi taasisi zote za dini kuhakikisha kwamba zinaimarisha uongozi ili kusaidia kuleta mwelekeo, umoja na ufanisi katika kutekeleza malengo ya kiroho na kijamii. La nne, kwenu viongozi wa madhehebu ya dini, endeleeni kuhubiri upendo na amani miongoni mwa jamii zetu. Hii ni namna bora kukuza ushuhuda mzuri wa imani na kufanikisha kusudi la Mungu katika dunia hii. Kama ambavyo amesema Baba Askofu, mwenyekiti wa CPCT, ni kweli baraza kupitia madhehebu wanachama limekuwa likishirikiana na serikali katika kuendeleza sekta za elimu na afya, maji na huduma nyinginezo hapa nchini kwa kujenga na kuendesha maeneo yote ya utoaji huduma kama mali zinazomilikiwa na wao, lakini mchango wao ni kwa taifa zima. Katika hili niendelee kuwapongeza sana Baba Askofu na wachungaji ambao mnasimamia huduma hizi kwenye maeneo yenu. Hongera sana. Baba Askofu, ulipokuwa unakamilisha hotuba yako umezungumzia sana hoja ambayo Baraza Maaskofu limezungumza kuhusu serikali kuandaa mazingira rafiki ya uchaguzi wa serikali za mitaa, hata ule uchaguzi mkuu. Nataka niwapongeze kwa kweli kwa mikakati yenu mlionayo ambayo leo inawafikisha kuwa na wanachama kuendelea kuongezeka. Lakini mmesema nyie ni wachanga, mimi naona nyie ni wakongwe. Baba Askofu alikuwa anatengeneza mazingira fulani hivi, anashawishi mpaka akaja huku, jamani, si wachanga, si yeye, si wanasiasa. Mtu akishaanza tunamjua huyo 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 anakuja. Uchanga maana yake hujakomaa komaa, si ndio? Kwa unataka kukomazwa komazwa, si ndio? Baba Askofu bwana. Nilipokuwa ofisini kabla tujaingia hapa, Baba Askofu alieleza Mpango wa kuijenga CPCT kuwa na eneo la kufanyia kuendesha shughuli mbalimbali. Yeye kama mwenyekiti ana makamu mwenyekiti, ana katibu mkuu, ana kamati tendaji na halmashauri kuu. Asingependa sana mikutano ifanyike humo, angependa mahali separate. Baba Askofu bwana. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumetegwa na Baba Askofu. Akishasema hivi maana yake sio anataka ardhi, aanze kujenga ofisi. Unaona? Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe libebe hili la ardhi na mimi niwe na kianzio. Huu utamaduni wenu wa kuhamasishana huu. Basi acha tubebe. Mimi na ofisi yangu nitachangia fedha ya awali milioni 15, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye kwenye sekta ya ardhi atazungumza na katibu mkuu yuko pale wa CPCT, watajadili, watapata maamuzi, na kwa hiyo huo ndio mchango wetu kwa leo. Asante sana. Nawashukuru sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Sasa tumpokee mwenyekiti anapokuja kwa makofi.
Jamani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na itifaki yote imezingatiwa. Mimi nataka kuhakikishia kwamba maelekezo yote uliyoyatoa TAG tutayafanyia kazi. Amini, baraza la CPCT tutayafanyia kazi. Jamani, ulimi umeteleza. Nirudie tena, maelekezo yote uliyotoa baraza hili la CPCT tutayafanyia kazi. Lakini Biblia yetu inasema ombeni nanyi mtapewa. Tumeomba ushirika wako wa hali na mali katika ujenzi wa makao makuu, na wanasema bandu bandu humaliza gogo. Leo tumepata uwanja na mkuu wa mkoa Rosemary Lunyamule mimi namjua, kila mahali alipopita ameacha alama. Nyie mtasikia tu kikao kijacho. Bonge ya kiwanja, nasema bonge ya kiwanja. Na CPCT itakukumbuka na kukuenzi siku zote za uhai wetu. Lakini pia tumepata milioni 15. Safari ya kilomita 100 inaanza na kilomita 1.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuanzishia safari za ujenzi ya makao makuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapokea upendo wako na tunapokea sadaka yako, na sisi tumeitwa kubariki. Kwa hiyo kwa mamlaka nilionayo kama askofu mkuu wa TAG na kama mwenyekiti wa baraza hili la Wapentekoste Tanzania, sisi kama baraza tunatamka baraka kwako wewe, mke wako, watoto wako na serikali unayoisimamia, mbarikiwe na Bwana. Basi langu lilikuwa ni kushukuru. Asante.